Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatano na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya ya 6 hadi ya 13 na ile aya ya 20 hadi ya 22. Ni habari za gharika kuu ambayo Mwenyezi Mungu aliruhusu ikanyesha katika dunia yote kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 maji yalipungua, mvua ikakoma, safina ikatulia juu ya mlima. Kibiblia, siku 40 ni kipindi cha kutosha cha maombolezo na toba. Ni kipindi cha kutosha cha maandalizi muhimu. Katika habari za Nuhu, siku 40 zilikuwa ni siku za mvua. Kilikuwa ni kipindi cha kutosha ambacho Mwenyezi Mungu alionyesha nguvu yake katika kuweza kutoa hukumu kwa wanadamu. Pia kilikuwa ni kipindi cha kutosha kwa Nuhu kuweza kuwa mstahimilivu, yeye na watu wote waliokuwa ndani ya safina. Akiwa ndani ya safina, Nuhu alipata mashaka. Je, Mwenyezi Mungu ametuacha? Mbona hatuoni dalili yoyote na Mwenyezi Mungu kwa nini haongei nasi? Kitu gani kinachoendelea? Ndipo katika mashaka yake na hofu yake akatuma wapelelezi waende wakapeleleze mambo yanayoendelea huko. Akawatuma kunguru na baadaye akamtuma njiwa. Kunguru anasimama katika nafasi ya walimwengu, kwa maana alitoka akaenda kula mizoga, hakurudi. Lakini huyu njiwa alienda akarudi, akaleta tawi la mzeituni, ishara ya amani. Kwa nini huyu Nuhu alikuwa na hofu alipoona kwamba amesahaulika? Ni kawaida ya binadamu. Twapenda sana kuweza kujua mambo ya kesho atakavyokuwa. Twapenda kupeleleza sana badala ya kuweza kuridhika na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekupatia kwa wakati huu. Bado sana twatamani kuweza kujua ni mambo gani yatakayokuja huko mbele. Ujumbe wa leo, ingoje ahadi ya Bwana ukiwa ndani ya safina. Acha kuhangaika katika safari yako ya maisha kuweza kupeleleza. Malaika, niambieni kesho itakavyokuwa. Kwenda kwa watu mbalimbali, unataka kuweza kujua kesho yako mambo yatakavyokuwa. Tabia hii ya Nuhu ya kutuma wapelelezi ni hofu katika safari ya maisha. Ridhika uko ndani ya safina, Mwenyezi Mungu anakulinda. Kwa wakati wake atakuja kutoa majibu na utakuwa salama. Punguza udadisi katika mambo ya kimungu. Baada ya kutoka ndani ya safina, Nuhu anamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Katika Biblia, madhabahu palikuwa ni mahala ambapo sadaka zilikuwa zinatolewa, ni sehemu ya machinjio. Hivyo basi, alipotoka tu katika gharika kuu, alipoona Mwenyezi Mungu amemtendea makuu, Nuhu alimjengea Bwana madhabahu, akamtolea dhabihu na sadaka za shukrani juu ya madhabahu. Mungu katika safari ya maisha amekutendea mambo makubwa sana. Amekuepusha na gharika nyingi ambazo unazozifahamu na nyingine huzifahamu. Na hata ulipo hapo ni Mungu tu amekuwa akikulinda. Je, umechukua hatua kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Umefanya kitu baada ya kuweza kutoka katika gharika, katika mateso makubwa? Mwenyezi Mungu hakulazimishi na wala hakumlazimisha pia Nuhu afanye hivyo, bali kutoka ndani ya moyo wake Nuhu alimpenda Mwenyezi Mungu, akaamua amjengee Mwenyezi Mungu madhabahu. Kama umepata rehema kwa Mwenyezi Mungu, fanya kitu. Usije ukatoa sadaka au usije ukaamua kufanya kitu fulani kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu kwa sababu umelazimishwa. Usije ukatoa sadaka ya kulazimishwa. Fanya kama Nuhu. Mwenyezi Mungu hakumlazimisha na yeye alitoa sadaka.
Jambo kubwa tunalojifunza pia katika sadaka hii, Nuhu alitoa wanyama na ndege walio safi. Alitoa wanyama na ndege walio safi. Na usisahau katika mpango wa kuweza kuwaingiza wale wanyama walio safi alitoa saba, aliwachukua saba akaingiza ndani ya safina, na wale nyama ambao walikuwa sio safi walikuwa ni wawili wawili. Baada ya kutoka tu ndani ya safina, anawachukua wale wanyama walio safi. Tunajifunza kitu gani? Nuhu hakutoa kile ambacho kilikuwa kimeharibika kwa Mwenyezi Mungu. Usitoe kitu ambacho kimeharibika kwa Mwenyezi Mungu. Usitoe change iliyobaki jana kwenye daladala ndio unakuja kutoa sadaka. Usitoe change iliyobaki jana baada ya shopping ndio unakuja kutoa sadaka. Nuhu alitoa wanyama walio safi. Toa sadaka iliyo safi mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye anastahili. Ingawa Nuhu alijua wazi kabisa kwamba mifugo aliyokuwa nayo ilikuwa ni michache sana, ilikuwa ni kidogo. Katika uchache ule Nuhu hakukosa kitu cha kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu. Hakuwa na kinyongo. Tunajifunza kitu hapa. Katika maisha yako unaweza kuwa na vitu vichache sana. Katika udogo huo usije ukakosa kitu cha kumtolea Mwenyezi Mungu. Nuhu anatoa, ingawa ni vitu vichache, mifugo ni michache, anaitoa kwa sababu ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Angalia, baada ya sadaka ambayo Nuhu anaitoa, Mungu anapendezwa sana na ile sadaka na ile harufu nzuri. Akapata harufu nzuri na ya kumridhisha kupitia sadaka ya Nuhu. Akasema moyoni mwake, sitailaani tena nchi baada ya haya. Sadaka ndogo ambayo alitoa Nuhu ilimpendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu leo aipokee sadaka yako ndogo katika majitoleo yako. Mwenyezi Mungu leo hii katika maisha yako aipokee sadaka iliyo safi impendeze yeye. Vile vile pia katika safari ya maisha yako, baada ya kutoka katika gharika, usisahau kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mjengee Mwenyezi Mungu madhabahu na umtolee Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.